Wakajaribu, wakafanya nini?
Walikubali
Wakakubali majaribu ya Shetani.
na Mungu hakuweza kuwapa baraka alizopanga wawe nazo,
Mungu hakuwapa baraka ambazo amepanga wawe nazo.
kwa sababu hawakuitii sauti yake, bali walisikiliza sauti na sera za Lucifer
Wakasikiliza sauti ya nani?
ya Shetani.
Wakasikiliza sauti ya Shetani kuliko wasikilize Mwokozi.
Uzoefu huu
Uzoefu huu sasa huu wa Wayahudi
utajirudia katika miaka ya mwisho ya historia ya watu wa Mungu.
utajirudia katika historia ya watu wa,
Wa Mungu.
tunaona kumbe historia ya Wayahudi inakamatana na historia yetu
Na yetu.
ya Waadventista wa Sabato, si ndio? Mtumishi soma.
Inaendelea na kusema ambao wameanzishwa kwa neema na uwezo wake.
Walianzishwa kwa neema na uwezo wake.
Inasema wanaume ambao amewaheshimu sana
Wanaume hao kwa kweli viongozi, Mungu alikuwa amewaheshimu sana.
watafanya katika matukio ya mwisho ya kielelezo cha historia ya dunia hii baada ya Israeli ya kale.
Baada ya historia ya Israeli ya kale. Unaona? Kumaanisha hapo Waadventista wa Sabato wanapoingia tena wanakamata mfano ule ule wa Wayahudi. Ni ukweli.
Na
Wanapokamatia hapo, ukiongea mambo kinyume na wao, kutoka hapa ni nani? Si ndio? Unaona wakati wa Yesu wanaleta nani? Kayafa, Herode, si ndio? Anatandikwa. Jamaa wa dunia ambaye ni Pilato, jamani, anasema mimi sioni shida ya huyo mtu. Sioni dhambi yake. Wazee wakasema hapana. Anazuia watu wasitoe nini? Kodi. Ndio ilikuwa kazi yao. Kwani walikuwa Kaisari? Si Kaisari ndio walikuwa wanaokota kodi. Sasa wao wanaangalia kazi ya Yesu, wanaleta uongo. Wanasema anazuia watu wasitoe kodi. Sasa mmeingia Rumi, mnakuja kuitisha watu kodi. Na jamaa kwa kweli anawaambia, kwa kweli mimi sioni. Pilato akakuja tena. Akawauliza, mnataka niwafungulie nani? Niwafungulie Baraba ama Yesu? Wakasema nani? Wakasema Yesu. Mathayo 27 verse number 17. Akipatikana Yesu, kwa kweli tutaingia hapa tujua watu ni wa kweli. Hii historia mpaka ikuja wakati wetu. Na mahali tunaingia kwa shida, wapendwa. Tunaingia Sunday law. Na wakati tunaingia kwa Sunday law, msidhani tunaenda kusalitiwa na Wakatoliki. Tunaingia kwa shida. Sasa kwa hivyo ni lazima tujipange kama watu wa Mungu. Manabii wetu wamepita kwa kweli na wakapitia shida. Sasa usidhani ukihubiri ujumbe kama huu utapata amani duniani. Mtumishi, umepata kweli?
Mathayo 27:16.
Soma andiko.
Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba.
Aitwaye Baraba.
Walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi?
Walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka nani?
Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo?
Mnataka Baraba ama mnataka Yesu aitwaye Wakasema aje?
Kristo. Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa usuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Simama mtumishi. Huyo si Pilato.
Naam.
Mke wa Pilato si ati hakuwa anasikiliza mahubiri ya Yesu, si ndio?
Naam.
Mke wa Pilato alikuwa anajua message zile Yesu anatoa. Sasa anaambia Pilato, wewe usiwe na neno mbaya kwa huyu mtu, ni wa haki. Na kwa kweli Pilato akakuja akamwambia, sioni dhambi, sioni. Lakini wakaendelea kumlazimisha. Na Roho Nabii ikasema Pilato angeokoka ni kwa vile alisikiliza sauti ya Wayahudi huko nje. Wangekaa na Yesu kule ndani angepewa message na akakubali na akaokoka. Lakini akiwa pale ndani wakiwa na Pilato, Wayahudi wanaendelea kubisha huko nje. Pilato akageuka akatoka. Ndio.
Naam.
Kutoka hapo Pilato akapotea. Sasa huyo anamuuliza, tu wafungulie nani? Baraba. Kama ni wapee Yesu. Yaani leo wakikuja unadhani watauliza aje? Mfalme anapokuja kusimama pale, Papa Sisi akiuliza mnataka Jumapili ama mnataka Sabato, mnaona kama watasema aje?
Unataka Jumapili, unataka Baraba ama unataka Yesu? Unaingia kwa uongo, si ndio? Maana hiyo message imeingia. Na kwa kweli mahali tunaelekea jamii, sijui kama mnaona hata tukifunga hivi vitu vyote saa hii tuende tukae kwa nyumba tuangalie taarifa. Hiyo nabii kama imefika mwisho. Hii dunia mahali tunaelekea ni pabaya. Na watu mpaka wafundishwe historia yao. Si ndio?
Naam.
Si viongozi mtumishi walifunga milango kabisa. Wakasema hatumtaki. Lakini historia yetu inaanza lini? Si ni 1844 huko? Si ndio? 1840 Millerite Movement tunakamata 1844 tunaingia kanisa la saba Laodikia. Laodikia ukikuja ndani wanakubali Yesu.
La.
Ufunua tatu. Yesu akipatikana kwa hekalu lao ndani leo, ujue shida. Wale wamekataa wakasema sisi hatutaki, tunataka sauti ya Lucifer. Yaani tunataka shetani atufundishe. Laodikia leo soma 17.
Mstari wake wa 17.
Soma mpaka 20.
Kwa kuwa wasema,
Hii ni Laodikia, si ndio?
naam,
Historia ya Waadventista wa Sabato, maana wanafananishwa na Wayahudi.
naam,
Anasemaje?
mimi ni tajiri.
Huyu mtu anasema mimi ni tajiri. Tajiri anahitaji kitu?
La,
Tajiri hahitaji kitu. Na Laodikia wanasema sisi ni tajiri, hatutaki kufundishwa.
nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Wala sina haja ya kitu.
Nao hujui ya kuwa wewe hu mnyonge,
Hujui ya kuwa wewe u mnyonge, mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi.
mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri,
Nakupa shauri, huyu si Yesu.
naam, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka
Wafanyaje? Upate kuwa tajiri Kabisa. Dawa ya macho ya mpaka upate kufanya nini?
upate kuona. Wote niwapendao nami mimi nawakemea
Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi.
na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu.
Uwe na bidii ukatubu.
Tazama nasimama mlangoni.
Simama sasa, unasikia huyo si Yesu?
Naam,
Ako ndani. Jamaa wale wako Laodikia wanasimamia kiongozi. Wanasema sisi ni tajiri, hatuhitaji kitu, hatutaki kufundishwa. Vile walifanya kwa Israeli. Ili ujue historia inajirudia. Na watu hawaoni. Watu hapo wanasema hapa ndio kanisa la Mungu, hakuna ingine. Ukijaribu kuenda vile Mungu anataka kama sisi hapa, unasikia unaambiwa huyu ametoka ndani ya kanisa, kwani tuko sokoni? Ndio jambo umetoka ndani ya kanisa jamani. Kumaanisha hii kanisa ni mjengo ile Yesu aliwaambia hii hekalu naweza libomoa. Unajua shida nyingine iko na vile Uislamu inasemanga kanisa ni mjengo. Leo Waadventista wanasema kanisa ni nini? Kulingana na fikra. Mtumishi tuko pamoja kweli?
naam,
Kulingana na fikra zao kanisa ni nini?
ni mjengo.
Kanisa ni mjengo, si ndio?
Naam,
Wakati wa kuelewa Yesu kwa kweli. Yesu anasema mimi hekalu naweza libomoa, anaongelelea mwili wake. Nao wameweka nini? Mjengo, si ndio?
naam,
Na kwa kweli kutokuelewa Yesu wakamuua. Si ndio?
naam,
Maana wangekuwa wanamuelewa hawangemuua, wangejua ni mwili wake.
mwili wake.
Wangejua ni mwili wake. Nimetoa andiko gani? Soma.
Endelea na kusema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu
Nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake.
na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye.
Wakati Yesu anabisha alifunguliwa. Leo anabisha Laodikia. Yanaendelea kugonga gonga mlango. Jamani, yeye tokeni huko. Njooni. Wanasikia?
Hawamsikii.
Kwa nini hawasikii? Kwa sababu mafundisho yameingiana na ya wale wa dunia. Ndio.
Naam,
Yesu hayuko ndani, anawaambia njooni mnunue dawa ya macho. Sisi ni matajiri. Sisi ni matajiri, hatutaki kufundishwa, hatutaki kitu chochote. Ndio. Sasa Yesu anaendelea kugonga kugonga. Wanasema sisi tunakula chakula chetu, mafundisho ni yetu na hatutaki kuambiwa. Ndio.
naam,
Sasa kutoka hapo, basi niambia mtumishi naweza konga konga hii mlango na usikii na uko ndani.
Kama utasikia lazima umeweka radio volume full, si ndio?
Eh.
Kama si radio volume full, lazima mnaongea vitu vingine ambaye si ya kumpendeza Mungu. Si ndio? Sasa kwa ndani kama umekaa ndani ya nyumba na iko na utulivu, mtu akigonga tutasikia.
Yeah.
Kabisa.
Sasa naundikia kama hawasikii, sikumaanisha kelele iko hapo ndani.
Wako na 45.
Sana.
Eh?
Nina swali.
Kabisa.
Sasa unasema kanisa la Kisabato la siku hizi limekuwa kama lile la kitambo. Ni nini ambayo imeingia katika wana wa Sabato siku hizi ambayo imegeuza mioyo wao wawe kama Wayahudi?
Asante sana. Sasa mtumishi, swali muulizo nzuri eh?
Naam.
Nini imeingia kwa Wasabato ili wawe nini?
Wawe kama Wayahudi.
Ili wawe kama Israeli wa kitambo.
Sawa.
Wa kitambo. Sasa point number 1, nipe Selected Message book 1 page 204. Selected Message page 204 paragraph number 1. Yaani Mungu hawezi sema historia itajirudia alafu awe muongo. Lazima watampinga vile walipinga, maana ni viongozi. Kwa hiyo washiriki wako pale tu wanangojea, washiriki hawaelewi. Lakini ndio shida inatoka kutoka nje. Tunasikianga sasa hivi, ukisikia kwa matangazo unaambiwa mamlaka inatoka kwa Mungu, si ndio?
Naam.
Mamlaka inapotoka kwa Mungu tunafaa kuitii,
Iwe sema.
Kuitii.
tunafaa kuitii. Leo wamesema mamlaka ile iko juu, si ndio? Mimi kamata mic.
Naam.
Mamlaka sina Sabato. Mamlaka ile iko juu, yaani tuseme General Conference mahali iko New York, si ndio?
Naam.
Ikitoa hotuba waseme hatutaki pisa roho na hatutaki mambo ya hekalu kanisani, si ndio?
Naam.
Wakitolea pale wanasema wale wako chini hawafai kupinga,
Wanafaa wakubali.
wanafaa wakubali direct, maana viongozi wamesema.
Wamesema.
Unakumbuka Yesu akisema kwa Yohana 10:26 akasema kondoo wangu wananijua na sauti yangu wanaisikia nao wananifuata, si ndio?
Naam.
Lakini leo lazima kiongozi fulani aseme, ama nani? Mchungaji, si ndio?
Naam.
Akisema mamlaka ilitoka kule juu na ikasema hakuna mambo ya picha roho na hakuna mambo kama hayo tusiweke kwa kanisa na hakuna kupinga ukiwa Kenya. Hiyo ni shauri la Mungu.
La.
Mungu ako hapo.
Hayumo.
Tunafaa mimi nikiongea vibaya hata mtoto mdogo si anafaa apinge. Bora kuna maandiko.
Kabisa.
Roho nabii nasema tunafaa tukikubali jambo lolote tuulize hivi ndivyo Mungu asemavyo.
Kabisa.
Na ukikuta hao watu kwanza wale wanatoka theolojia wanaweza kubali kufundisha mambo ya hekalu. Na tunaambiwa fundisho lolote ambalo halipatikani ndani ya hekalu ni la uongo.
Wawili.
Si ndio?
Naam.
Sasa kama hamna mambo ya hekalu ndani hapo, mko na ukweli?
Hakuna ujumbe kama huo
Uko na ujumbe hapo? Na hapo ndio tunajua njia ya nani?
Hamna.
ya Mungu.
Ya Mungu.
Njia ya Mungu. Si ndio? Sasa kama hamna mafundisho kama haya, mnasema mamlaka imetoka juu na ikasema 1 2 3 na hakuna kupinga. Mungu ako hapo.
Hakuna
Soma hiyo sasa. Tumeuliza swali nzuri eh?
Naam.
Naomba sasa muulize swali asikize vizuri.
Wane sehemu
One sehemu Selected Message book 1 page 204.
.2.
Soma sasa.
Adui wa roho
Adui wa roho,
ametaka kuleta dhana kwamba matengenezo makubwa
adui wa roho anataka kuleta dhana ya kuwa matengenezo makubwa,
yangetokea kati ya Waadventista wa Sabato
matengenezo makubwa yangetokea kati ya Waadventista wa Sabato.
na kwamba matengenezo haya yangejumuisha kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu.
Kumbe sisi tukifanya matengenezo, shetani anataka kufanya aje?
kutoa nguzo za imani yetu
Si ndio? Maana shetani mwenyewe si anafanya matengenezo.
yake.
Si ndio? Si ni yake. Sasa matengenezo haya yakifanywa yanafanya tuache misingi yetu. Si ndio?
Naam. Na kujihusisha katika mchakato
Kujihusisha katika mchakato
na kujipanga upya upya organization.
na kujipanga new organization. Si ndio?
Je, matengenezo haya yangefanyika, matokeo yangekuwa nini?
Yaani hayo matengenezo sasa yangefanyika, matukio yangekuwa nini?
Kanuni za ukweli
Kanuni za ukweli
Ambazo Mungu katika hekima yake ametoa kwa kanisa la masalio yangetupiliwa mbali.
Ehe. Matengenezo haya yamefanyiwa. Shetani ameyafanya na yakafaulu ndani ya Waadventista wa Sabato. Si ndio? Mtumishi, tuko pamoja?
Naam.
Yaani matengenezo hayo shetani anasema yakifanyika, si ndio?
Naam.
Yanafanya tuache misingi iko kweli leo?
Yetu yalifanyika.
Yalifanyika, si ndio?
Naam.
Misingi yetu mnajua ni gani? Nani anajua misingi yetu? Bwana asifiwe, si ndio?
Naam.
Mnajua misingi yetu eh?
Eh.
Misingi ya Waadventista wa Sabato kwanza tuulize ni gani?
Mungu mmoja.
Eh? Yaani kuna kitu kinaitwa fundamental belief, si ndio?
Principles.
Na kuna zingine zinaitwa principles. Beliefs nani wako nazo?
Nomino.
Nominal. Beliefs ni za Mungu.
Kabisa.
Principles ni za nani?
Za Mungu.
Ya kwanza, matengenezo ya shetani ya kwanza imeingia kama bana.
Imeingia.
Imeingia, tunaanza na misingi yetu, si ndio?
Eh.
Tunaingia na yake sasa kwa pulpit. Ya pili, logo yetu ni gani?
Malaika watatu.
Leo tuko na gani?
Msalaba.
Muziki. Si ndio? Tuko pamoja kweli eh?
Naam.
Sasa nani anasema matengenezo yakiendelea kufanyika kila kimoja baada ya kingine kinaondolewa. Si ndio?
Naam.
Tunaambiwa misingi yetu iko ndani ya hekalu, si ndio?
Eh.
Kuna mambo ya hekalu kwa Waadventista ndani.
Hakuna.
Wale wanaingianga theolojia, kama kuna mtu anaingia theolojia, anaendanga kwanza, anaambiwa kitu ya kwanza kukataa, hakuna hekalu mbinguni,
Shato
Hakuna.
mbinguni.
hakuna hekalu mbinguni, si ndio? Musa aliambiwa afanye aje? Jenga hekalu mfano wa ile iko mbinguni,
Ajenge
Iko mbinguni.
kumaanisha hii ni mfano,
baa
Mfano
ile halisi iko wapi?
mbinguni.
Iko mbinguni. Leo tunaambiwa
Hakuna.
hakuna.
na ukiuliza vitu kama hiyo, anze kuletea Waadventista, uende uweke pale ndani, waanze kutengeneza mambo ya hekalu. Ati 1 2 3 kuchinja kondoo kulikuwa wapi? Je, itaeleweka kweli?
Hakuna.
Itaonekana wazimu. Soma sasa. Tunaona sasa matengenezo yakiingia, kitu inaanza kuondolewa. Hiyo inaondolewa inatoka eh.
Kanuni
Mtumishi, soma andiko.
Dini yetu ingebadilishwa.
Dini yetu
Ingebadilishwa.
inakuwa aje? Inabadilishwa, si ndio?
Naam.
Inakuwa mpya, si ndio?
Naam.
Sasa kama ikiwa mpya na ile ya kitambo iko wapi? Si bado iko?
Iko
Wale wako na misingi na kila kitu ya kweli na ya kitambo na ya kitambo, dini yetu ingebadilishwa, alafu
ya kweli, ya kitambo. Kanuni za msingi ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa.
Sitahesabiwa kuwa hebu soma hapo Kiingereza.
Makosa. Inasema the principles of truth,
will be counted as error.
the principles of truth that God in His wisdom has given to the remnant church would be discarded.
Kabisa.
Our religion would be changed.
Unaona?
The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be accounted as error.
Unaona? Sasa kutoka hapo mtumishi, matengenezo ikifanyika, kila kitu inaanza kuondolewa.
Inaondolewa.
Ile misingi yetu ilikuwa inashikilia kama nguzo miaka 50 iliyopita inaonekana kuwa makosa.
Kuondolewa makosa.
Soma sasa.
Shirika jipya lingeanzishwa.
Shirika jipya linge new organization
Anzishwa. Will be established.
kabisa.
Vitabu vya Agizo Jipya vingeandikwa.
Vitabu viandikwa vinge
Jipya vingeandikwa. Mfumo wa falsafa ya kiakili
Simama kidogo. Vitabu vya Agizo Jipya vingeandikwa.
andikwa.
Ndio tunasema aje?
Viandikwa.
Vimeandikwa. Ndio.
Naam.
Kama ni leo neno hiki hapo akasema vimeandikwa. Ndio. Na hiyo vitabu vya shirika jipya ni kama gani?
Naam.
Ya kwanza ile iko ndani. Ya kwanza kanuni. Ya pili
Fundamental beliefs, church manual.
Fundamental
fundamental beliefs, ndio.
Naam.
Hiyo vitabu vilikuwa kwa hekalu. Hata tukitafuta kwa Biblia, miaka nenda rudi, utapata hiyo.
Hakuna.
Hakuna.
Iko.
Church manual. Na ninyo hii logo ilibadilishwa mwaka gani?
Nini?
The logo of the church.
Logo ilibadilishwa mwaka gani mtumishi?
2000 rasmi.
Rasmi yani ilikuwa 19 sio ngapi huko? Walibadilisha, lakini 2000 hapa ndio walikuja akaamua kabisa.
Walikubaliana na mambo ya Roma 1980.
1980.
Huyo ni babake Ted Wilson. Sasa yeye walifanya kikao na Catholic wakakubaliana, ndio babake ndiye alikuwa president.
Babake Ted Wilson. President wa General Conference America
Ndio? Kote duniani. Ted Wilson ni, si ndio?
Alikuwa amesimamia SDA.
Ted Wilson ni president wa dunia. Sasa babake ndiye alikuwa president. Ted Wilson amerithi kutoka kwa babake.
Amerithi tu.
Kwa hivyo ndiye aliuza Sabato.
Sasa babake ndiye aliuza, ndiye kwanza ndiye alileta mafundisho ya Catholic kwenye kanisa.
Ndiyo.
Sasa mwaka wa 2000 hapo, 2000 hapo ndio sasa rasmi walibadilisha ile logo, wakaweka ile ya msalaba, wakati ya malaika watatu.
Watatu. Wakaamua sasa waregister kanisa, maana serikali iwaletea vikwazo.
Na roho unabii inakataa.
Inakataa. Sasa kutoka hapo wakaregister kanisa. Ukienda kutafuta kanisa la SDA kama imerejistiwa kama nini?
Kampuni.
Si ni kampuni. Ile si kanisa, ile ni kampuni.
Ile ni kampuni.
Ni kampuni na mwenyewe ni Ron.
Ndio. Sasa mtumishi, tuko pamoja eh?
Naam.
Soma andiko sasa.
Inaendelea na kusema mfumo wa falsafa ya kiakili ungeanzishwa. Waanzilishi wa mfumo huu wangeingia mijini na kufanya kazi ya ajabu.
Wangeingia mijini na kufanya kazi ya ajabu.
Sabato bila shaka ingechukuliwa kuwa nyepesi kama vile Mungu aliyeiumba.
Kama vile Mungu aliyeiumba.
Hakuna kitu kingeruhusiwa kusimama katika njia ya harakati mpya. Viongozi wangefundishwa kuwa wema ni bora kuliko ubaya.
Wema ni bora kuliko Kuliko ubaya.
Ubaya.
Unapoangalia matengenezo yanapofanywa ndani ya Waadventista wa Sabato, wamelala, maana hawajui historia yao. Wakafundisha mafundisho yale yanafundishwa hapo ndani leo, utashangaa hapa niko Mungu ama niko nani? Maana mtumishi, unapoangalia kitu ya kwanza, Yesu anasema mimi niko nje ndani ya Laodikia.
Naam.
Mimi nabisha jamani, nabisha, fungueni, fungueni. Hawasikii. Tukauliza kama mtu asikii na ako ndani, si lazima kuona kelele. Hiyo kelele ni gani tukiangalia leo? Leo kuna Pathfinder, Cinematic. Ndio.
Yeah.
Yaani vitu imejaa hapo ndani. Yaani hiyo Yesu hawezi sikia. Ndio maana Yesu akasema mtu ama watu. Anasema watu ama mtu. Anasema mtu akisikia akuje, atoke, si ndio? Ama anabaki ndani.
Atoke.
Anatoka, anakuja anakutana na Yesu, anakula na yeye. Kule anasikia. Lakini wale wako pale ndani kusikia itakuwa ngumu. Maana wataki wanasema sisi ni matajiri. Damu ya Ibrahimu inakimbia katika mishipa yetu, si ndio? Sisi tuko na umoja na mbingu kwa sababu ya nani? Ya Ibrahimu. Sasa this point nyingine ya pili, eh?
Naam.
Point ya pili nisaidie na kitabu kinaitwa BA. BA nipe 36.1, eh? 36 mtumishi, soma kwa haraka. Masaa pia yataisha, lakini tuko na muda mrefu. Sabato bado, eh?
Naam.
Tuko saa 11 kamili, yaani masaa mazuri, tunashukuru Mungu. Soma, soma.
Inasema ujumbe wa wokovu huwasilishwa kwa wanadamu kupitia mashirika ya kibinadamu, lakini Wayahudi
Kabisa. Lakini Wayahudi
walikuwa wametafuta kufanya ukiritimba wa ukweli ambao ni uzima wa milele. Walikuwa wamehifadhi ile mana iliyo hai,
Walikuwa wanahifadhi ile mana iliyo hai,
nayo ikageuka kuwa uharibifu.
naye ikageuka kuwa uharibifu,
Dini waliojaribu kujifungia nayo kosa, ni kosa,
ikawa yaani ile dini walikuwa wanajaribu kujifungia nayo ikawa nini?
ni kosa.
Ikawa makosa. Kwa sababu alafu
Walimnyang'anya Mungu utukufu wake
wakamnyang'anya Mungu utukufu wake
na kulaghai ulimwengu kwa njia ya bandia ya Injili. Walikuwa wamekataa kujisalimisha wenyewe kwa Mungu.
Kwa kweli mtumishi kidogo, Wakalaghai dunia ikapata mafundisho mengine tofauti na yale ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio.
Naam.
Na hii kitu yote wajua tuko 2024. Tukianza na andiko linasema manabii wengi walikuwa wanatamani kuona yale tunaona na kusikia tu yale tunasikia, lakini hawakuona. Si ndio?
Naam.
2024 leo Waadventista watoke pale kuhubiri. Tunaona juzi hapa walileta mtumishi kutoka Marekani, si ndio?
Naam.
Wakaweka TV kubwa, wakaweka hizi ndio, wakahubiri. Ni uongo ama ni ukweli?
Kweli.
Wakalaghai ulimwengu kwa Injili. Mungu akaonekana kama dhalimu. Ukitaka kuuliza swali sasa utauliza TB. Na tunaambiwa tuweke mafundisho wazi. Ndio?
Naam.
Kama ni mtu wa Jumapili, mtu yoyote Muislamu hakuja aulize. Maana sisi ndio tuko na kitu ya kuulizwa, si ndio?
Naam.
Ama ni sisi tukaulize?
Sisi tunaulizwa.
Si ni sisi tunaulizwa. Sasa mtu akitaka kuuliza swali atauliza TB. Na washiriki wapo hapo wazee wanaangalia sermon ikianza inakuwa aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Sermon ikianza kunakuwa aje? Ikianza kunakuwa na watu wanasimama, si ndio?
Naam.
Inahubiriwa wapi? Nairobi, si ndio? Inapohubiriwa Nairobi kunakuwa aje?
Sisi pia tusimame.
Sidhani kama tuko pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Sermon inapokuja kuhubiriwa mnasimama, haiko hapo mko, si ndio? Siko mbali. Mnasimama. Sasa hiyo sio injili ya Mungu. Soma andiko.
Inaendelea na kusema walikuwa wamekataa kujisalimisha wenyewe kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, nao wakawa watumishi wa shetani kwa ajili ya uharibifu wake.
Kabisa. Wakawa watumishi wa Mungu,
Wa shetani.
Wakawa watumishi wakawa watumishi wa shetani.
Wa shetani.
Ndio.
Naam.
Sasa kutoka hapo Mungu hawezi kuwa anafanya kazi na wao. Na hiyo ndio shida watu hawataki kuelewa. Wayahudi walikuwa wakifundishwa mambo kama hayo na manabii wanapanga njama ya kumuua huyo nabii. Hawezi toka hivi hivi hata Adventist leo. Ndio. Sidhani kama tuko pamoja.
Pamoja.
Hiyo ndio historia ambayo tunafaa kuelewa ili tujipange. Maana tunaingia katika kipindi kibaya. Ndio. Maana tunaingia ni pabaya. Na msiangalie Wakatoliki. Ukisoma kitabu kinaitwa Mtumishi SPM 1.5. Soma hapo. 1.5 Mtumishi.
SPM 1.5. Niliona kanisa la jina na Waadventista wa jina tu.
Niliona kanisa la
jina.
Yaani kanisa la jina na Waadventista wa jina tu.
Kama Yuda.
Kama Yuda.
Wangetusaliti kwa Wakatoliki ili kupata mkutano wao wa kupinga ukweli.
Unaona, wangetusaliti kwa Wakatoliki ili tupate mkutano wa kupinga nini?
Ukweli.
Wa kupinga ukweli.
Watakatifu basi watakuwa watu wasiojulikana. Wasiojulikana sana na Wakatoliki.
Wasiojulikana sana na Wakatoliki.
Lakini makanisa na Waadventista wa jina.
Makanisa ambaye ni Jumapili, Waislamu wote wanafanya nini?
Ambao wanajua imani na desturi zetu.
Wanajua imani na desturi zetu.
Kwa maana wanatuchukia kwa sababu ya Sabato.
Wanatuchukia kwa sababu Ya Sabato.
Sabato. Kwa kuwa hawakuweza kuikanusha.
Hawakuweza kuikanusha.
Watawasaliti watakatifu na kuwaripoti kwa Wakatoliki. Kuwa ni wale wanaopunguza taasisi za watu.
Unaona? Kwa hivyo sisi tunapoingia katika kipindi cha mateso, na kina nani wanatusaliti? Waadventista. Wakatoliki wakiulizwa tuko hapa wanajua? Wanajua mtumishi?
Hawajui.
Hawajui, si ndio? Nani wanajua?
Waadventista.
Si ni Waadventista wa Sabato? Tunaona tukiwa hapa ndani, si ati kujulikana si vibaya. Kama ni kufa tunabaki kufa, lakini tukiwa ndani ya Yesu. Si ndio kweli? Tusiogope kifo, lakini tuseme ukweli.
Kweli.
Sasa kama wanajua lazima waangalie angalie hao watu wanaenda aje, watu ndio. Wakati wa mateso inaingia hakuna mahali ya kujificha. Unajulikana hata upige ufanye kila kitu basi uko kwa shida. Sasa mtumishi, nisaidie na andiko linaitwa Ufunuo.
Naam.
17. 12:17 nadhani.
Ufunuo 12.
Na watu wasiende jamani, naona watu wameenda wote wote. Juzi na nini? Ndio. Bado sabato, hata kama jua limeenda bado sabato haijaisha. Ndio kweli.
Naam.
Tutavunja sabato. Sasa soma mtumishi.
Ufunuo 12:17. Joka akamkasirikia yule mwanamke.
Joka akamkasirikia yule mwanamke.
Mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wasishikao amri za Mungu
Wasishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani?
na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Kabisa. Sasa tunapata huyu ni joka akakasirikia nani?
Naam.
Mwanamke, si ndio? Anapokasirikia mwanamke akaenda kufanya vita na nani?
Na wazao.
Wanaitwa masalio, si ndio? Si ndio?
Naam.
Remnant. Tuliona Isaia 1:9. Hebu soma. Tukasema wakati wowote Israeli iasi ifanye kila kitu, lazima kuwe na masalio. Israeli waliasi Mungu, wakaua manabii, wakafanya kila kitu, lakini Mungu akasema kama si hawa masalio wangekuwa kama Sodoma. Soma
Isaia 1:9.
Isaia 1:9, soma.
Kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana,
Asingalituachia mabaki machache sana,
tungalikuwa kama Sodoma,
tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora.
tungalifanana na Gomora.
Tunapata sasa shetani anapoingia kwa kazi ama kukuja kwa watu wa Mungu, anaanza kukasirikia mwanamke, si ndio? Na kwa kweli tunajua kipindi cha Dark Ages huko alianza kukasirikia mwanamke huko, lakini wale wanaingia hapo controversy ni nani?
Naam.
Masalio, si ndio?
Naam.
Sasa anakasirikia mwanamke tu, anajua huyu atakubali, si ndio?
Kabisa.
Wacha nihuzunike kidogo, alafu tutakuja tutarudiana baadaye, si ndio?
Naam.
Lakini wale wanaenda kuingia kwa vita ni akina nani?
Salia.
Masalio, si ndio? Sasa hii ni mifano yote Yesu aliongea. Selected Message book 2 385.2. Na ni muhimu kuelewa vitu kama hii, maana mtumishi, mambo ni mengi.
Sana.
Tuko ulimwengu wa ajabu. Mnakutana na Mungu, mtu yaani Mungu, mtu anakuangalia mpaka anaanza kukuonea huruma. Ndio.
Naam.
Unaangalia uko na mtu ni ndugu yako, kwa kweli anakuonea huruma kwa sababu umeasi Mungu. Umetoka uko wapi, uko wapi? Na kwa sababu gani? Mimi nilitoka, nilitumia link nitume, nikatuma link ikisema Only SDA versus Church of God. Nikatuma kwa grupu ya mama. Jamaa akanitumia message hata jamani, umeenda wapi? Jamani, imekuwa aje? Ndio. Hii ni kani. Na tunakutananga tu huko jamani. Ananiambia jamani, unakuanga hapa jamani, ukujangi kanisani. Hey. Nikamwambia bado tu niko, simwambiangi nimetoka. Niko nitakuja. Ndio. Hiyo niko jamani, kumbe niko vile uniambia. Jamani, hiyo sio chochote. Yaani naangalia mtu kuliko yeye, wewe umhurumie, yeye anakuhurumia. Ndio, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona Bwana anasema sisi tunaonekana kama watu wa kukufa kesho, lakini sisi ni wa milele. Ndio. Unaweza kukuta mtumishi tu anahubiri hapo, ni kwa jua tu. Jamaa anaanza kumuonea hata huruma. Injili kani hiyo unahubiri hivyo, ndio. Lakini hiyo ndio kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa vitu kama hii ndio maana unaona lazima tuwe tunajifundisha na kuingia kwa mawazo. Tuwe tunajua kwa kweli tuko pamoja na Mungu ama tuko nje ya Mungu. Umetoa andiko gani?
Tuwe sehemu 385.2.
Tuwe sehemu. Soma ndani. Soma kabisa.
Kundi liliwasilishwa mbele yangu.
Kundi lifanya nini?
Liliwasilishwa mbele yangu
Liwasilishwa mbele yangu
chini ya jina la Waadventista wa Sabato,
chini ya jina la Waadventista wa Sabato,
ambao walikuwa wakishauri kwamba
walikuwa wakifanya nini?
wakishauri
Wakishauri kwamba
bendera au ishara inayotufanya sisi kuwa watu wa kipekee
Bendera au ishara inayotufanya sisi kuwa watu wa kipekee
isinyooshwe kwa njia ya kushangaza sana,
isinyooshwe kwa njia ya kushangaza sana.
maana walidai haikuwa sera bora katika kupata mafanikio kwa taasisi zetu. Bendera hii ya kipekee inapaswa kubebwa kote ulimwenguni hadi mwisho wa kipindi cha majaribio.
Hadi mwisho wa kipindi cha majaribio.
Katika kueleza watu wa Mungu waliosalia, Yohana anasema,
Yohana anasema
hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Na hiyo bendera, mtumishi, inaambiwa ibebwe mpaka mwisho wa dunia.
Naam.
Ujumbe wa malaika wa watatu, si ndio?
Watatu. Naam.
Na tusiweke CD. Na si watu Waadventista hawajui. Wataniambia hawajui vitu kama hiyo.
Najua.
Si wanajua? Kama wanajua, wanasema sisi tunapeleka ujumbe wa malaika watatu kwa njia gani? Leo wanapeleka ujumbe wa malaika watatu aje? Ujumbe wa malaika watatu inaitwa Wiliko, si ndio? Na tisa kila Sabato. Si ndio? Ndio ujumbe wa malaika watatu hiyo.
La.
Si ndio? Na kila Sabato ni wanaweka nguo na inaandikwa hapo kabisa I will go. Sasa tuende. Sasa tunaenda na nguo. Ndio inahubiri huyu malaika watatu. Tubebe mpaka mwisho wa dunia na tusiweke chini. Sidhani kama imeeleweka. Ama hivi vitu tu ni mimi tu naona eh.
Naeleweka.
Maana vitu kama hii kwani sio kama mimi niko kwa mangurumo mengi ya nomino eh. Na kila wakati tunaonanga maticha mpya yameandikwa majina. Wanatoka wanasema tuna na wakienda kama kikundi ndio wanahubiri. Ni kama mtumishi, tunapoenda kuokolewa tutaokolewa kama kikundi hivi, si ndio? Tutaokolewa aje? Mtu binafsi, si ndio? Hapa tu tunakula neno, tunahubiri vizuri, si ndio? Lakini wakati unakuja jamani, ambaye hutaniona na hutaona ndugu yako, uko peke yako na Mungu, si ndio? Na Mungu akatupea mfano. Akatuambia wakati tu hata wa hukumu, wakati unapofika wewe uhukumiwe. Kitonga amefikiwa sasa, hukumu yake inaangaliwa, vitabu inafunguliwa. Kitonga anaangaliwa kama hakuna mtu mwingine duniani. Hatutaangaliwa kama kanisa la Kongowea. Kwa sababu tuko na mtumishi anahubiri sana, mimi niko sawa. Hiyo toa kwa mawazo. Tuko pamoja. Basi hiyo ndio watu hawaelewi. Na ukisoma Great Controversy, hapo soma hapo. Ya Kiswahili ni page 405. Umesikia mambo ya ajabu. Ati sisi tukienda kuhubiri ujumbe malaika watatu, tutavaa t-shirt na imeandikwa I will go, alafu tuende kama kikundi na tubebe unga. Tukienda tukikutana na masikini tunawapea. Sio kazi mbaya kupea masikini unga, ndio? Lakini fanyeni kazi ile inatakikana. Sasa umewapea unga na huyo mtu kwa kweli amekubali, amekuja kwa hiyo kanisa. Anakuta ni mapokeo, mapasipai, mambo ya Katoliki. Ndipo hapo ndani umesaidia. Umesaidia kweli. Soma paragraph ya pili hapo. Nadhani umepata hiyo yangu.
Inasema
405.
sasa tunaishi katika siku kuu ya upatanisho.
Hapo ndio nataka sasa. Ni paragraph ngapi ya pili?
Ya tatu.
Ya tatu, soma sasa.
Sasa tunaishi katika siku kuu ya upatanisho.
Sasa tunaishi katika siku kuu ya upatanisho.
Katika huduma ya mfano, wakati kuhani mkuu alipokuwa akifanya upatanisho kwa ajili ya Israeli, wote walitakiwa kujitesa roho zao
Walikuwa wanatakiwa kujitesa roho zao
kwa kutubu dhambi na kujinyenyekeza mbele za Bwana, ili wasije wakakataliwa mbali kutoka miongoni mwa watu.
Kabisa.
Kwa jinsi hiyo hiyo,
Kwa jinsi hiyo hiyo
wote ambao wangependa majina yao kudumu kuwepo katika kitabu cha uzima wanapaswa sasa katika siku chache zilizosalia za rehema yao kutesa roho zao mbele za Mungu
Kutesa roho zao mbele za Mungu
kwa kuhuzunikia dhambi na kufanya toba ya kweli.
kuhuzunikia dhambi na kufanya toba ya kweli.
Ni lazima kuwepo kuchunguza moyo kwa kina na kwa uaminifu,
Na kwa uaminifu,
nuru, roho ya Furahia mambo na maneno ya kipuuzi.
nuru,
Ni lazima watu wengi wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo wayatupilie mbali.
Wayatupilie mbali kwanza.
Kuna vita vikali vya kupigana mbele ya wote watakaoweza kushinda mazoea maovu, wale wanaong'ang'ana kupita ushindi, kupata ushindi. Kazi ya kujitayarisha ni kazi ya mtu binafsi.
Hebu rudia.
Kazi ya kujitayarisha ni kazi ya mtu binafsi.
Si hata na ya familia, ndio?
Naam.
Si mke anaweza kataa?
Kabisa.
Ndio. Na mtoto anaweza kataa.
Anaweza kataa.
Kumaanisha kunahitajika mtu binafsi, ndio?
Naam.
Kujiweka tayari. Kwa kweli mimi najua na Mungu nani? Yesu, ndio? Na wewe hiyo kwa akili, mimi nangoja Yesu na mngoja 1 2 3.
Kabisa.
That is, kama ni kukula hivi vibaya na sana naye, ndio?
Naam. Hatuokolewi katika makundi.
Hatuokolewi kama kikundi, kama kanisa la Kongowea.
Usafi na kujitoa kwa mmoja hakuwezi kuondoa hitaji la sifa hizi ndani ya mtu mwingine.
Kabisa.
Ingawaje mataifa yote yatapita katika hukumu mbele za Mungu, lakini atachunguza kesi ya kila mtu kwa karibu sana
Atachunguza kila kesi ya mtu kwa karibu sana
sana na kwa uchunguzi makini sana,
na kwa uchunguzi makini sana,
kana kwamba hakuna mtu mwingine duniani.
kana kwamba hakuna mtu mwingine
Duniani.
Kesi yangu ikipigiwa mtumishi naangaliwa kwa kweli, malaika wote wako kwangu, wananiangalia kama hakuna mtu mwingine duniani, ni mimi peke yangu. Mwingine ikipigiwa ni hivyo hivyo. Lakini dhana ya kusema mimi niko Kongowea, tuko hapo, mimi naketi tu nahubiri nafanya, ndio toa kwa akili. Jiweke tayari wewe binafsi, ndio?
Naam.
Mtu binafsi ndiye anahitajika. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mtumishi, tumepata point ya pili. Nipe kitabu kinaitwa Desire of Ages. Page 232. 232 paragraph number 1 2. Na leo naona watu wako sawa hawalali, si ndio? Ni muhimu. Kama mtumishi.
VA 232.2. Kama vile nuru na maisha ya wanadamu
Kama vile nuru na maisha ya wanadamu
yalivyokataliwa na mamlaka ya kanisa katika siku za Kristo, vivyo ilivyokataliwa katika kila kizazi kilichofuata. Tena na tena.
Tena na tena.
Historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Judea imerudiwa
Again and again. Ametaja ngapi mtumishi?
mara mbili.
Mara tatu. Hebu rudia.
Tena na tena. Historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka katika Judea imerudiwa.
Rudia yote.
Inasema kama vile nuru ya maisha ya wanadamu yalivyokataliwa na mamlaka ya kanisa
Yalivyokataliwa na mamlaka ya kanisa
katika siku za Kristo,
katika siku za Kristo,
ndivyo ilivyokataliwa katika kila kizazi kilichofuata.
Kabisa. Kizazi kilichokuwa fuata.
Fuata.
Haya, twende sasa hapa.
Tena na tena.
Tena na tena.
Historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Judea imerudiwa. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa lililoanzishwa.
Kabisa.
Lakini viongozi wa kidini hawakuvumilia nuru hiyo.
Simama sasa. Historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Judea. Hiyo si ya kwanza.
Naam.
Yesu akatoka kwa Wayahudi akachukua wanafunzi 12. Si ndio?
Naam.
Ya pili, walijiondoa lini? Hao watu. Ya kina nani? Tumeambiwa tena na tena lazima ijirudie. Si ni Millerite movement? Si ndio? Waanze kujitenga, si ndio?
Naam.
Ya tatu, wakati wetu itakuwa aje?
Wakati wetu.
Wakati wetu ndio kubaya zaidi. Si ndio?
Naam.
Wakati wetu ndio kubaya zaidi.
Lazima na sisi tuanze kujitenga.
Kujitenga.
Na Yesu anajionyesha lini? Maana wakijitenga hivi, na Yesu alikuja kimwili kwa wanafunzi. Ndio.
Naam.
1840 akashuka Ufunuo 10. Ndio.
Naam.
Kiroho, ndio.
Kabisa.
Ya tatu, kiroho tena. 1888. Alafu kutoka hapo sasa kunaleta mgawanyiko. 2001 huko sasa Yesu anashuka, tokeni kwake. Ndio.
Naam.
Kumaanisha sisi sasa kutoka hapo ni kutoka kwake na kuanza kumtangaza. Imekuwa Babeli kama Katoliki. Bwana asifiwe.
Amina.
Si 1888 Yesu hakusema imekuwa Babylon. Lakini kulipofika 2001 akasema hii imekuwa Babeli kamili. Yesu ilikuwa SP. Ndio. Kutoka hapo sisi tunafaa kutoka na kutangaza Waadventista wa Sabato wamepinga Mungu na wamekataa mafundisho yote. Kutoka hapo ni kuwaweka kwa majukwaa hivyo, tukionyesha uasi. Ndio.
Naam.
Hakuna kubisha tena. Maana wamekaa miaka nyingi wakiweka wengine kwa majukwaa na wakisema wameasi. Sasa wao leo imewafikia, wameonekana. Italeta nini? Lazima tuwaweke pia. Tutakaa hapo tukisema hapana, msifanyie Wasabato hivyo, si hata nyinyi ni Wasabato. Hapana, hatuko hapo. Wasabato gani? Wameonekana, ni ukweli mtumishi.
Kabisa.
Tumekaa miaka yote tangia tuzaliwe, wanaweka watu kwa majukwaa wakisema wameasi wameasi, ndio. Leo siko kwao. Na kwa nini tusiweke na tuonyeshe uasi? Ama hiyo itakuwa shida. Tutakuwa tunakosea, tumekosea Mungu tukifanya hivyo.
La.
Maana Mungu hayuko hapo. Maana mtumishi ukisoma andiko linaloitwa, hebu soma Luka 14 14:17. Soma. Nawaambia kwa kweli Yesu akafundisha mifano, si ndio? Na tulianza na mfano wa asubuhi, tukaendelea kufundisha mifano mingi ya Yesu. Na mpaka tuielewe wakati wetu.
Luka 14:17.
17.
Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula,
Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula,
awaambie wale walioalikwa,
aambie Waadventista wa Sabato hukumu imeanza, harusi imeanza, tumeweka kila kitu tayari. Sasa nyinyi fanyeni hivi, karamu iko tayari, njooni sasa. Huyo si ni Yesu?
Naam.
Anawaambia kila kitu iko tayari, mimi nimeandaa kila kitu, sasa njooni. Alafu
Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja.
wote wakaanza kutoa udhuru kwa nia Kwa nia moja.
Moja.
Kwanza
Wa kwanza alimwambia,
wa kwanza sikiza Wa kwanza akamwambia, Nimenunua Nimenunua shamba.
Naam. Nimenunua shamba. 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 Sharti niende nikalitazame.
Sharti niende nikalitazame.
Tafadhali nisamehe.
Tafadhali mimi sitaonekana. Mimi niko na vitu vya dunia, mimi niko na plot zangu, nataka kuenda kuangalia hao watu wamerent kama wamelipa rent. Ndio.
Naam.
Kwa hivyo Yesu usinihesabu hapo. Ndio.
Naam.
Wa pili,
Mwingine akasema,
mwingine wa pili anakuja anasema aje?
nimenunua ng'ombe jozi 5.
Nimenunua ng'ombe jozi 5.
Ninakwenda kuwajaribu. Tafadhali nisamehe.
Kwa hivyo mimi mambo ya mbinguni Yesu mimi sihusiki hapo. Niko na vitu ya dunia nimejaa. Yaani vitu huwezi niruhusu niende mbinguni. Sasa mambo yako ya harusi umeandaa ni kwako. Watatu.
Mwingine akasema,
Huyu ni watatu anasema aje?
nimeoa mke.
Huyu naye anasema mimi niko na kandemu. Naka kandemu mtumishi. Sidhani kama ni halali. Ama huyo mke ni halali?
Si halali.
Huyo mke si halali, si ndio?
Naam.
Watatu sasa ndiye ana shida. Anasema mimi nimeoa mke niko na kandemu hapa. Kwa hivyo mambo ya mbinguni wewe ni asiye, mimi sitaonekana. Ndio.
Naam.
Tafadhali unisamehe. Sasa huyo watatu anasema mimi nimeingia Catholic, nimepatana na mke mrembo. Sasa kutoka hapo kile ananiliza hapo mimi sijui kama nitatoka.
Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kutoka hapo Yesu akarudi akasema sasa mimi nimewatuma. Si hawa wengine wamekubali. Na tumesikia kutoka mwanzo Mungu lazima awe na masalio.
Masalio.
Masalio, anatoka kwa masalio sasa anawaambia tokeni nendeni. Ule mtakutana naye njiani muiteni harusi.
Harusi.
Wakule wakule, maana tumeandaa kila kitu. Ni nani watakula na wale walikuwa wamealikwa wamekataa. Sasa kutoka hapo ni tutoke tukaite sasa wengine. Tukiwaita wakuja harusini na wao wakule. Sasa Wasabato wakasema hiyo mambo yenu yote hatutaki. Yesu mambo ya mbinguni hatutaki. Yesu akawaambia mimi nimeenda kuandalia mahali, nikienda na kurudi nitawakaribisha kwangu. Si ndio?
Naam.
Ili nilipo mimi nanyi mwepo. Anapokuja kuwaita wanasema hapana, mimi niko na maploti, mimi niko na vitu vyangu. Mwingine anasema nimeoa, hapo sionekani. Si ndio?
Naam.
Kutoka hapo Yesu akashtuka. Aliposhtuka, Yesu ni chapter 14, 14. Ukisoma 18 Yesu akashtuka, akasema sasa kama watu wamekataa ndio nilikuwa nimepangia karamu zote jamani. Nikirudi nitapata imani. Ndio. Ni 18:8 ama ni moja. Yesu akashtuka akauliza nikirudi nitakuta imani. Na kwa kweli kama Wasabato ndio hawa. Na kwa kweli pia mimi singeamini kuna siku itafika tuanze kuhubiri hawa watu wameasi. Kuna mtu alikuwa anafikiria hivyo miaka miwili iliyopita ama mitatu. Ungefikiria hivyo kweli?
Hakuna.
Ungefikiria utaweka Wasabato hapa na uanze kuhubiri kama Wakatoliki. Unajua sasa hii hatuna message mpya kama hii hapa. Ama muonaje? Wakati ule nadhani tulikuwa tunahubiri kabla hatujaanza kuona quotation zingine. Tulikuwa tukifundisha mambo ya mnyama, si ndio? Ameasi, amefanya kila kitu, amefanya, si ndio? Na tulisema tuko katika kanisa la Mungu. Pia sisi hatukuwa tunajua itafika siku tuanze kuwaweka kwa majiko na kufundisha. Lakini imefikia leo mpaka Yesu mwenyewe akashangaa. Nikikuja nitakuta imani kama nimewaita kwa kweli wamekataa. Na ni watu wangu tumeangana na wao. Kwanza niende niwaandae alafu nitawarudia, nitakuja niwachukue. Anapokuja kuwachukua sasa anakuja anawaambia twendeni. Anasema hapana. Ni lazima, maana Yesu alikuwa anaona mbali.
Bali.
Alikuwa anaona mbali. Umepata andiko gani?
Luka 18:8.
Hiyo ni kama tumesoma mtumishi, si ndio?
Naam.
Akirudi ukisoma hivyo hivyo. Sasa nipe Matendo ya Mitume 6:9.
Matendo ya Mitume
6:9. Huyo ni Stefano.
6 mstari wake ni wa 9.
Ili watu wajiandae. Na hata kama tuko na mtoto mdogo, mbona anaelewa hiyo lugha tunaongea, ajiandae. Tuko kwa controversy na yule muovu, si ndio?
Naam.
Tuko kwa shida. Na mahali tumeingia si mahali ambapo ni pa kurudi nyuma. Si ndio?
Kabisa.
Ule anaogopa aondoke, na usiogope kusema ukweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Usiogope kusema ukweli, sema ukweli tu. Si wengi walisema ukweli huu tunafundisha. Kama akina Ellen White na mapionia wengi hawakulala kwa sababu ya kuongea ukweli na kutuandikia. Ndio. Sasa wa kizazi chetu tuseme wewe umelala, mimi nimelala, hakuna kuongea ukweli. Wale watakuja kabla yetu watasaidika na nini? Na tunafaa kuhubiri kama wao. Hatulali na kusoma maandiko. Ukiona kitu hauelewi, omba Mungu. Akina Ellen White hawako wanalala. Kama Great Controversy anasema aliandika miaka 50 na. Ndio. Imeandikwa kwa hiyo Great Controversy. Ukisoma hapo kwanza kwanza, sijui 1950 ngapi hivi? 52 mpaka miaka nyingi.
1911.
Mpaka 1911. Akiwa anapambana na yule muovu. Bora atuletee ukweli wa siku hizi. Hapo niambie leo tulale. Watu waanze kutusikia wako na matumbo makubwa, ati mumeasi Mungu. Hubiri ukweli mpaka kifo. Ndio. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja nadhani eh?
Naam.
Nimetoa andiko gani?
Matendo ya Mitume 6 mstari wake ni wa 9.
Soma sasa. Ehe.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mayahudi na la Wakirene na la Waiskandaria Na la wale wa Kilikia wa Asia.
Kabisa. Na Wakirene Ehe.
Wakaondoka na kujadiliana na Stefano.
Wakaondoka wakajadiliana na Stefano.
Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Hata wakawashawishi watu waliosema,
Wakawashawishi watu waliosema,
tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu.
Unaona? Ukifika mahali mtumishi, uongee ukweli na uweke watu, uonyeshe watu ukweli. Wayahudi wanatumia mbinu gani? Mbinu ya kwanza ni uongo. Ndio? Ndio sasa Yesu aliwatolea kabisa, akawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kutenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli. Yeye ni muongo na baba wa uongo. Ndio? Stefano anapokuwa akihubiri, wakidibeti na watu wa Yahudi masinagogi huko, akaanza kumwekea mambo ya uongo. Ametukana Mungu na Musa. Stefano ametukana Mungu na Musa kweli?
La.
Huo si ni uongo? Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa kuelewa. Leo tuseme mwalimu wa afya amefundisha vizuri, si ndio? Akasema watu wasitumie madawa ya hospitali maana ni ya kuua Mungu, si ndio?
Naam.
Tunafaa kuingia kwa asili, kwa madawa ya kienyeji, ndio yatatusaidia haraka na tuwe na afya.
Na afya.
Lakini yule ako na masikio mengine ya nyuma akipindua anasema aje? Watu wanasema kodi ya SDA, watu wasiende hospitali, ndio, na wasitumie madawa. Bwana asifiwe. Inakuwa hivyo. Sasa mjue tukiingia kwa controversy, wakati hao wanaingia Waadventista hawakuji na message nyingine. Mimi nilikuja mpaka kwao na nikasikia wakisema kupeleka mtoto hospitali ni vibaya, lakini ni hivyo.
La.
Wamesingizia uongo. Ama ni aje? Sasa mnafaa kujua kama tunaingia kwa controversy, tunaingia kwa controversy aje na ni gani? Ndio. Ukielewa hiyo basi unajipanga. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa tunaona wanaambia Stefano ametukana Mungu na ametukana Musa nabii. Na Stefano hakusema hivyo. Hebu soma usikie.
Inaendelea na kusema wakawatarakisha watu na wazee wa waandishi, wakamwendea wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza,
Wakakamata Stefano wakampeleka mbele ya baraza,
wakasimamisha mashahidi wa uongo
wakasimamisha mashahidi wa Mashahidi wa uongo walisimamishwa kipindi gani?
wa uongo.
Si wakati Yesu alizikwa hivi, akawekwa mikononi, wazee wakasimama na uongo na uongo.
Na uongo.
Na hakuwa hakuna kitu kitamu kama uongo. Kwa hiyo uongo unaingiana the direct to the point. Ndio.
Naam.
Ukisema uongo tu, hata kama ni mtu anataka kukua, anakusamehe. Na ukisema ukweli, sitakaa sana kueleweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitakuwa hivyo eh? Sasa uongo ni wa shetani, unafaa kuelewa shetani yako dunia.
Duniani.
Sasa lazima iwe juu kuliko ukweli. Ndio sasa hii tunang'ang'ana chini hapa kuhubiri ukweli uinuke. Lakini uongo ni mwingi. Maana uko na baba na ako hapo. Anauendeleza. Ndio.
Naam.
Hebu soma.
Inasema wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kukufuru juu ya mahali hapa patakatifu.
Unaona? Ametukana manabii na ametukana hekalu. Amesema hiyo kanisa sio ya Mungu. Hiyo hekalu letu si ya Mungu. Lakini hapo Stefano hakukosea eh? Ama alikosea? Hapo hakukosea. Aliwaambia hii hekalu hii si ya Mungu.
Si ya Mungu.
Maana hekalu ya Mungu hawaongeangi uongo, si ndio? Na mmesema nimetukana Musa na Mungu. Na mimi sijafanya hivyo. Kwa hivyo hii hekalu nimeona si ya Mungu.
Si ya Mungu.
Ama hapa alisema uongo?
La.
Hapa alisema ukweli. Akawaambia sasa hiyo sio ya Mungu
Tena.
tena. Kutoka hapo Israeli unajua walikuwa vipofu mtumishi. Wakati Musa alilelewa nadhani ya Farao eh?
Bwana asifiwe.
Amen.
Musa alilelewa kwa nani?
Farao.
Kwa Farao. Alipolelewa kwa Farao, alipofikisha miaka ngapi? Miaka 40, yaani kizazi kimoja. Musa akatambua mimi si Misri. Alikuwa anajua, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka niende nikawaangalie ndugu zangu wa Israeli. Akaenda sasa kwa Waisraeli. Akakuta Waisraeli, Mwisraeli anapigana na Mmisri. Akapiga Mmisri akamuua. Anapomuua alikuwa anadhani Israeli ama Wasabato wataona kwa kweli mfalme mwingine ameingia, si ndio? Ambaye analeta ukombozi. Alipomuua akakuja akakutana na Wasabato sasa, wao wanapigana. Akamwambia, mbona nyinyi na nyinyi jameni, nyinyi ni mandugu, mnapigania nini? Mmoja yule alikuwa anadhulumu mwingine, aligeuka akamwambia aje? Umepewa mamlaka na nani? Ama unataka kuniua kama vile uliua Mumisri? Ndio. Ni Matendo ya Mitume nadhani ni 7 17. Soma hiyo ni kisa kizuri eh? Na Israeli wakati wowote wakiletewa ukombozi wanaona kama wanataabishwa. Wakati Musa anaingia hawakuelewa. Bado wako hapo hapo anasema sasa huyu nani? Ameingia aje? Mtumishi.
Naam.
Jamani, ni katika maandiko. Unaona giza linakuja. Matendo ya Mitume 7 eh?
Naam.
Soma 18.
18. Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri, asiyemfahamu Yusufu.
Asiyemfahamu Yusufu.
Huyo akawafanyia hila kabila yetu na kuwatenda wabaya baba zetu, akiwaamuru watupe watoto wao wachanga ili wasiishi.
Kabisa.
Wakati huo akazaliwa Musa,
Wakati huo akazaliwa Musa.
naye alikuwa mzuri sana.
Naye Musa alikuwa mzuri sana.
Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa,
Hata alipotupwa Musa,
binti Farao akamtoa,
binti Farao akamtoa,
akamlea awe kama mwanawe.
akamlea awe kama mwanawe.
Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri,
Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri,
akawa hodari wa maneno na matendo.
akawa hodari kwa maneno na matendo.
Matendo. Umri wake ulipopata kama miaka 40,
Yaani kizazi kimoja,
akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake
akasimu moyoni mwake aende akawatazame ndugu zake Waisraeli.
Waisraeli. Akamwona mmoja akidhulumiwa,
Akamwona mmoja Mwisraeli anadhulumiwa,
akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Misri.
Akampika huyo Mmisri.
Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu amewapa wokovu.
Unaona, akadhani Wasabato watajua wamepewa wokovu kupitia Mungu, Kupitia Musa, lakini wataelewa kweli?
Musa. Hawakufahamu. Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha,
Akataka sasa kuwapatanisha akisema, enyi bwana zangu, wewe ni Msabato na wewe ni Msabato.
akisema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu,
Sasa na nyinyi jameni, mmeleta nini?
mbona mnadhulumiana?
Mbona mnadhulumiana?
Lakini yeye aliyemdhulumu mwenziwe
Yaani yule alikuwa anadhulumu mwenziwe
akamsukumia mbali akisema, nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu?
akisema aje? Waliona Mungu alimchagua?
La.
Hawakuona, si ndio?
Naam.
Wanauliza nani aliyekuweka kuwa muamuzi kati yetu?
Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri jana?
Je, unataka kuniua kama vile uliua Mmisri jana?
Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midiani.
Simama kidogo sasa mtumishi. Tunapata shida na ninajua mambo mengi kulingana na Matendo ya Mitume. Ukiendelea kusoma iko na mambo mengi ya manabii. Musa alilelewa kwa Farao, na Farao sidhani alikuwa na kijana mwingine. Alikuwa nani? Hapana, ule alikuwa ametuliwa kabisa. Farao akikufa achukue usukani ni nani?
Musa.
Si ni Musa?
Naam.
Lakini Musa akaangalia akaona afadhali ni kule shida na watu wa Mungu kuliko nichukue hii vitu kuliko nipatiwe hii Kenya yote nikabaki. Lakini utakuta watu wengi wanatamaa vitu nyingi. Wanaona mimi naweza kamata hii dunia yote, naweza kuwa mfalme, anaanzana na Mungu, anaingia kwa siasa. Nilikuwa na mzee mmoja, hii ni kisa nzuri. Nilikuwa nashiriki kanisa inaitwa Mnarani SDA 2019 to 2020. Mzee mmoja wa kanisa alikuwa pastor elder, mzee wa kwanza. Akakaa mwaka wa kwanza, wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa pili, nadhani 2019 2020 akatolewa. Anapotolewa sasa kwa kuwa mzee wa kwanza, akakuja akatangaza akasema, mimi siasa hizi zinakuja, nataka kupigania kiti cha MCA. Bwana asifiwe. Na sijauliza kama huyo mzee amepata hiyo kiti. Maana nilianza akiwa anasema anapigania, na alikuwa apiganie mwaka huu, nadhani kama alipata. Sasa akasema yeye anaenda kuomba kiti cha MCA. Yaani wapi na wapi mtu wa Mungu kama huyo amesimamia watu wa Mungu, alafu aingie kwa mambo ya siasa. Huyo mtu atakuwa kwa Mungu kweli?
La.
Tumesoma quotation nyingi za Roho Nabii inasema mambo ya siasa, hata ile njesi wanatoa usivae. Ndio.
Naam.
Unajua Musa alikuwa akiandikia Waisraeli anawaambia katika siasa, wakati walikuwa wanapiga kura, anawaambia mpigie mtu wa imani yenu, maana atatetea hata dini yenu na atawabeba. Ndio. Lakini leo niseme naenda kupiga siasa nipigie mtu hapa Raila, utanifaidi nini? Bwana asifiwe. Hapa tunaongea vitu havifaidi. Wajua sisi tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Na tukitoka ndani, tukijaribu kutoka tu tumeingia duniani. Si ndio?
Kabisa.
Leo kama kuna yule alikuwa anafikiria kwamba kiti cha MCA, anza kupigania ufalme wa mbinguni kwanza. Upate ufalme ambaye hutaangamizwa milele. Ama mnasemaje? Ama tuendelee na hizi za dunia?
La.
Eh? Nitawatengenezea mabarabara, nitafanya kila kitu nikiingia, akiingia anaketi pale. Hiyo sabato ni ya uongo, alituahidi. Sasa huyo ni Mungu wa kweli unatakaje? Imekuwa shida. Matendo ya Mitume 18, mtumishi, tukijaribu kumaliza 18:28. Nadhani masaa yameenda, tuko saa 12.
Matendo ya Mitume 18 mstari wake ni 28.
18 28.
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
Yaani huyo ni mtu anaitwa aje? Huyo ni mtu anaitwa Apolo. Anasema aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
mbele ya watu wote, akionyesha kwa njia ya maandiko Yesu ni nani?
Ni Kristo.
Yesu ni nani?
Ni Kristo.
Yesu ni Kristo. Maanake hawakuelewana na Wayahudi. Akakuja sasa akaweka debate na wao, akawashinda wasi wasi, akionyesha Yesu ni nani?
Ni Kristo.
Yesu ni Kristo. Na ndio tunaambiwa sasa pale kwa Waadventista wa Sabato ndani, Mungu anasema ako na watoto wake waaminifu pale ndani, na kabla ya round cry lazima waitwe watoke wajiunge na matengenezo.
Watoto.
Ndio wakijiunga na matengenezo kazi inasonga.
Naam.
Natumai mtumishi, vitu kama hii ukisoma last day event sasa, nikimalizia soma 16.1.
Naam.
Nadhani kama nitatoa andiko lingine.
Muda huko.
Muda huko eh? Asante. Naambiwa muda huko, sasa tuendelee, sio?
Naam.
Asante, soma sasa.
Labda kama kuna mtu ana swali.
Muda huko tuko na dakika 10 na ngapi? Tuko na dakika 13. Muda soma andiko mtumishi.
16.1.
16.1.
Inasema ujumbe mzito ambao umetolewa kwa mpangilio.
Mpangilio wao katika Ufunuo unapaswa kuchukua nafasi ya kwanza katika akili za watu wa Mungu.
Katika Ufunuo kabisa,
Somo linapaswa kuwekwa mbele ya watu.
somo linapaswa kuwekwa mbele za watu.
Kuna wengi ambao
Kuna wengi ambao
hawaelewi unabii unaohusiana na siku hizi.
Kuna watu ambao hawaelewi unabii ambao unatuhusu leo 2024.
Ni lazima waelimishwe.
Lazima hawa watu waelimishwe kwanza.
Ni wajibu wa walinzi na walei kutoa tarumbeta sauti fulani.
Yaani tunaambiwa kuna watu wengi ambao hawaelewi unabii unaohusu leo ama siku hizi tupo, na ni lazima
Waelimishwe.
waelimishwe.
Inasema, hebu walinzi sasa wapate sauti zao
Waza walinzi wapaze sauti zao
na kutoa ujumbe ambao ni ukweli uliopo wakati huu. Hebu tuwaonyeshe watu mahali tulipo
Waza tuonyeshe watu mahali ambapo tuko
katika historia ya kiunabii.
katika historia
Kiunabii.
ya kiunabii. Petro akasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza tukafanya vyema, mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kushuka mioyoni mwetu. Si ndio?
Amina.
Lazima sasa tuamuke kama walinzi, tuonyeshe watu mahali tumefikia katika historia ya kiunabii. Maana manabii wameongea mambo mengi. Na mtumishi, unapoangalia mtu anaitwa Paulo, Paulo alifundisha sana na alifundisha kwa taabu. Naona watu wana matengenezo wengi, ukianza kuuliza historia yao leo inakuwa balaa. Na kwa kweli tumefinywa na dunia. Uchumi umekuwa mbaya, hakuna pesa, hakuna kila kitu, lakini wewe niambia kazi ya Mungu itasimama. Itasimama kwa kweli?
La.
Kwa sababu hakuna pesa za kidunia, kwa sababu mimi nimekosa pesa, nimefanya kazi itasimama?
La.
Haiwezi simama, ndio? Maana kuna wale wako nazo na hawajui kuzitumia. Sasa sisi tunafanya kazi kwa neema ya Mungu. Mungu akiona ni vyema atulize. Wakorintho wa kwanza 4:8.
Wakorintho wa kwanza 4.
Ile mstari wake wa 8 na 9 na 10 na 11.
Mmekwisha kushiba, mmekwisha kupata utajiri.
Anza 7.
Maana ni nani anayekupambanua? Maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Nao una nini usichokipokea?
Sasa wewe uko na nini ama unajilinda na nini ambacho haukupewa?
Lakini iwapo umepokea,
Lakini iwapo umepokea,
wajisifia nini kana kwamba hukupokea?
sasa kama wewe umepewa, kwa nini unajisifu kana kwamba haukupewa?
Mmekwisha kushiba,
Umekwisha sasa kushiba,
mmekwisha kupata utajiri, mmemiliki pasipo sisi.
Umemiliki pasipo sisi.
Naam, laiti mngemiliki, ili sisi nasi tumiliki pamoja nanyi.
Naam. Kabisa.
Maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume
Paulo anasema nadhani Mungu ametutoa sisi kama mitume wa mwisho,
mwisho, kama watu waliohukumiwa wauawe.
Na ujue tukisoma ukisoma mahali tumesoma mtumishi, inasema unajisifia nini kana kwamba haukupewa, si ndio?
Naam.
Maana yake Paulo alikuwa kwa mahubiri, maana hapo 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 katikati ya Wayahudi. Na akiwa katikati ya Wayahudi, Wayahudi wako na mali, wako na kila kitu, magari yote wako nayo. Paulo anatembea kwa miguu akihubiri neno la Kristo, na wanamtishia maana ni maskini. Lakini naye anawauliza, unajisifia nini kana kwamba haukupewa? Anawaambia mnakula, mnashiba, mnafanya kila kitu. Paulo akawaambia sisi tuna njaa. Kwanza akasema naona mimi Mungu ametutoa kama mitume wa mwisho, si ndio?
Naam. Kama watu waliohukumiwa wauawe,
Kama watu waliohukumiwa wauawe,
kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia,
tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na kwa wanadamu.
kwa malaika na wanadamu.
Wapumbavu kwa ajili ya Kristo,
Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo.
lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo.
Nyinyi ni wenye akili kwa ajili ya Kristo.
Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu.
Sisi tu dhaifu. Yaani nyinyi wa Sabato wa General Conference, nyinyi mko na nguvu, mko na magari, lakini sisi hatuna nguvu.
Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatuna heshima.
Nyinyi mna utukufu, sisi hatuna heshima.
Hata saa hii ya sasa
Hata saa hii tunaongea ya sasa, tuna njaa, tuko na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao.
tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Kisha tutaabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe.
Mtumishi Paulo anasema sisi hatuna makao, ndio?
Naam.
Walikuwa wanasema tuko na kanisa leo, kama ni makao gani? Wajua Paulo ako kwa Wayahudi, si ndio?
Naam.
Anawaambia tunajua sisi hatuna makao.
Makao.
Makao gani? Maanake sisi hatuna hekalu kama hizi zenu za kuitisha watu mapesa kufanya, si ndio? Sasa hata saa hii tuko na njaa. Mimi natoka na ubiri kwa neema ya Mungu, ndio? Lakini wewe ukitaka kuhubiri, unaenda unapangilia washiriki, unawaitisha milioni 3.
Naam.
Au utakuwa na njaa kweli? Endelea kusoma usikie.
Tukitukana tubariki,
Tukitukanwa tukiwa huko huko tunabariki,
tukiudhiwa twastahimili,
tukiudhiwa twastahimili,
tukisingiziwa twasindi. Tumefanywa kama takataka za dunia
Tumefanywa kuwa takataka za dunia
na tamaa ya vitu vyote hata sasa. Siyaandiki hayo ili kuwatayarisha, bali kuwaonya kama watoto niwapendao.
Kwa nini? Unaona? Kumbe maneno haya Yesu Paulo anatolea Wayahudi,
Anawaonya.
anawapea historia, kwa sababu Yesu anasema ule atanywesha huyu mtu mmoja kikombe cha maji, amepea nani?
Yes.
Marko 9:41. Nawaambia historia ya Wayahudi kama itarudia kweli, si ndio tuko leo? Si mnaona vyenye kuko?
Kabisa.
Ndio. Paulo anajaribu kutoa hiyo kisa na anawaonya, lakini hawaelewi. Anaona kama anawapea hadithi. Ndio. Soma Marko 9:41.
Marko 9. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
Kwa kuwa yeyote kikombe tu kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, lakini wa Sabato wanaona watu kama Wakristo, wao ndio Wakristo, si ndio?
wa Kristo, la.
Kulingana na fikra sawa, Wakristo ni wao, lakini akina Paulo wale wanahubiri si Wakristo, kwa sababu hawakubali vile kunaenda, ndio?
Naam.
Na ndio unaona shida moja. Ukisoma Yohana uko saa ngapi mtumishi?
Sawa, naenda.
Saa 12.
Malizia.
Tukiendelea kusoma wajua itaenda. Sasa mtumishi, nipe andiko moja hiyo nilikuwa nataka kutoa alafu tumalize.
Naam.
Yohana 11 40 na ngapi? 48. Huyo ni Yesu.
Yohana 11:48. Ukimwacha hivi,
Yesu hapo anahubiri, ndio?
naam,
Kayafa na watu wa kanisa wakaya Wayahudi. Huyu jamaa tunaona tukimwacha hapa akihubiri hivi,
watu wote watamwamini
watu hawa wote naona wataamini Yesu.
na Warumi
Sasa shida ya Wayahudi, watu hawa hawataki waamini, maana wakiamini tu Wayahudi wanaingia.
watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Wakikuja yaani kumaanisha Yesu akiendelea kutangaza message kama hiyo, hiyo anahubiri, ati hakuna Pathfinder, hakuna vitu kama hiyo mnafanya, mmeleta kanisa kwa serikali. Kayafa wakisikia na akina Herode na tuko pabaya, ile hekalu itabomolewa. Sasa vile tutafanya tusimuache hivi, ndio?
Naam.
Tukimwacha hivi ujue watu wakimwamini Wakatoliki wanaingia, na wakiingia hekalu letu
Malizwa.
litamalizwa. Hao watu siko wapi? Siko ndani ya hekalu sana. Wanasema tukiwa ndani ya hekalu hapo, kwa hiyo nyumba, nadhani kabisa kabisa tuko na Mungu, si ndio? Tuko na uhusiano na mbingu.
Na mbingu.
Na mbingu.
Ndio unataka Muislamu hawezi omba Mungu tuseme akiwa kwa nyumba yake asubuhi saa ndani ya msikiti, maana aamini masikio kwa msikiti ya kundi itakuwa baadaye kubwa sana. Wayahudi vile vile walikuwa wakikimbilia Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu. Leo ndivyo tunaambiwa tunaweza fanya ibada na familia, na familia, lakini hata Wasabato leo ni hivyo.
Familia.
Tutakutana kanisani siku gani? Tutakutana siku gani? Vitu inapangwa eh? Yale mambo yote yanaendelea kwa Wakatoliki leo tuko ndani haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani ananielewa? Kabisa. Nadhani tutamalizia hapa. Nimeonelea ni vyema nizungumzie jambo kama hilo, maana nilikuwa linanihusu mimi kwa sababu ya maswali yale yanakuja na watu, si ndio? Na mtumishi, kuna mtu anaweza kuwa ako na swali kweli? Huyu ako na swali kidogo.
Kuna swali imeulizwa ya mama, kwa maana ameniuliza swali.
Asiogope kuuliza swali.
Mama anauliza, mama anauliza sasa kuita SDA Babylon ni makosa. Kama sio ndivyo.
Kabisa.
Babeli.
Babeli, asante. Sasa ni swali nzuri tujibu kama dakika 2 mtumishi, alafu tumalize.
Si makosa.
Sasa ni vizuri kuita Waadventista wa Sabato Babeli eh? Naomba unipe 4SP 232 paragraph number 2 eh? Yaani kuita Wasabato wa jina ama Wasabato wa General Conference leo Babylon ni vibaya? Hiyo si ndio swali. Haya, nipe 4SP 232 paragraph number 2.
Tu.
Haya, soma sasa, kusoma kwa sauti.
Neno Babeli
Neno Babeli ama Babylon.
linatokana na Babeli
Neno Babeli linatokana na Babeli,
na kumaanisha kuchanganyikiwa.
kumaanisha kwanza kuchanganyikiwa.
Linatumiwa katika maandiko kwa aina mbalimbali za dini,
Linatumiwa kwa njia ya maandiko kwa aina nyingi.
kwa aina mbalimbali za dini ya uongo au iliyo wazi.
Kwa dini ya uongo au dini
Iliyo wazi.
iliyo wazi.
Lakini ujumbe unatangaza anguko la Babeli lazima uhusike kwa kikundi fulani cha kidini
Lakini ujumbe wa tangazo wa anguko la Babeli utahusika kwa kikundi fulani
fulani cha kidini ambacho hapo awali kilikuwa safi
Kikundi hicho kinatangaziwa Babeli imeanguka, kilikuwa safi na kimepotoka.
na kimepotoka. Haiwezi kuwa kanisa la Kirumi.
Sasa kama hii kikundi, wakati Yesu anashuka kwa Ufunuo 18 anasema tokeni kwake enyi watu wangu, maana imekuwa Babeli.
Babeli.
Ni Katoliki ilikuwa safi?
La.
Hapana, ni gani?
SDA.
Seventh Day Adventist walikuwa safi, lakini wakakataa mafundisho, wakaasi. Sasa Babeli inaweza tumika kwa njia ya dini iliyoasi na nini nyingine,
La, na imepotoka.
na dini iliyopotoka. Na ukisoma Great Controversy page 45 ama 36 ya Kiswahili inasema wana matengenezo waliona si vizuri kukaa pamoja na dini
Iliyo wazi.
iliyoasi, wakajitenga
Nao.
nao, ndio. Kwa hivyo leo kuita Waadventista wa Sabato Babylon, hiyo ni right. Hivi ndivyo maandiko yanenavyo, ndio.
Na mbona Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo, ngugu na mangano vimee pamoja na kila kitendo cha
Sasa tunaambiwa sasa, kwa nini Yesu akatoa mfano akasema wacha magugu na ngano vimee pamoja? Ndio. Magugu na ngano yanamea wapi? Shambani, si ndio? Magugu yanaweza patikana mahali ambapo hakuna mvua. Magugu yanamea mahali ambapo kuko na mvua, kuko na mvua, si ndio?
Kuna mvua.
Sabato leo Waadventista wa Sabato wako na mvua.
Hapana.
Magugu yatatoka wapi na hakuna mvua? Swali, eh? Maana magugu yanaweza mea mahali kuko na mvua. Leo wana mvua. Ni wanaomba siku 10 za maombi ili wapate mvua. Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Wanaweka siku 10 za maombi wapate mvua.
Mvua.
Baada ya mvua hamna.
Hamna.
Kumaanisha magugu na ngano. Ngano na magugu zinaweza mea pamoja mahali ambapo kunanyesha, si ndio? Na magugu na ngano si changamoto za washiriki. Sasa wale ni washiriki. Changamoto zao ni gani? Ninyi mnakaa hapa ukijadili, si ndio? Ati mambo ya hekalu, ati 16 ilikuwa 1 2 3, hiyo ndio inaitwa magugu, si ndio? Ni changamoto zetu. Bwana asifiwe. Sasa kule wanang'ang'ania nini? Tukiambiwa hiki tunafuata. Si ndio? Hapa mvua iko. Iko.
Hamna.
Iko kweli. Sasa magugu na ngano yetu ukisikia amesema watu yamee pamoja. Magugu na ngano unataka kufikiria yanamea mahali kuna mvua. Na wale sidhani wana mvua. Nadhani kama inaeleweka. Bwana asifiwe.
Inaeleweka, lakini Ezekiel 9 anasema hukumu itaanzia nyumba ya kanisa ya sasa.
Ehe. Kabisa.
Na ukisema ni kutoka huku hukumu yako inakuja kwa mjaani wapi?
Asante. Ezekiel 9, uko na jambo la kuongea mtumishi?
Pia mimi nilikuwa najua.
Sasa ukisoma Great Controversy page 606, unajua kwanza swali tumeulizwa, tunaweza tukaita SDA General sio SDA, ule mfumo unaojiita SDA, kwa sababu wao sio SDA, tunaweza tukawaita Babylon.
Kabisa, soma. Kabisa, General Conference. Babylon.
Ukisoma 606 inasema hivyo ndivyo ujumbe wa malaika watatu utakavyotangazwa kadri wakati utakapofika wa kuutoa kwa nguvu kubwa mno.
Kabisa. Kabisa.
Bwana atatenda kazi kupitia watumishi wanyenyekevu, akiongoza akili za wale ambao wamejitoa wakfu wenyewe kwa ajili ya kazi yake. Watendakazi watafanywa wafae kwa upako wa Roho wake na wala sio kwa kufunzwa katika maandishi na tafsiri za taasisi. Watu walio na imani na wenye maombi watashurutishwa kusonga mbele kwa juhudi takatifu, wakitangaza maneno ambayo Mungu anawapatia. Dhambi za Babeli zitafunuliwa wazi. Na tumepewa andiko tukaambiwa Babeli ni mfumo wote ambao umetoka nje ya maandiko ya Mungu.
Kabisa. Umeasi.
Umeasi nasema yote yatafunuliwa kutokana na maonyo haya makuu na ya muhimu sana. Kwa mshangao watasikia ushahidi kwamba Babeli ni kanisa lililoanguka kwa sababu ya makosa na dhambi, na kwa sababu ya kukataa kwake ukweli uliotumwa kwake kutoka mbinguni. Wewe unaniambia leo wenye walipewa ukweli kutoka mbinguni ni Catholic?
Kabisa. Hapana.
Ni akina nani?
Ni Wasabato wa General Conference.
Wakakataa, si ndio?
Watakataa.
Walipokataa, Mungu akaamua kutumia wengine ambao ni wanyenyekevu.
Kabisa.
Sawa eh? Wenye wanakubali kenye Mungu anataka. Kwa hivyo wale waliokataa ujumbe wa kweli wa Mungu uliotoka mbinguni ni Babeli, na wameanguka na washindwe.
Babylon. Kabisa. Sasa mtumishi, swali lingine limeulizwa, eh? Na limeulizwa hivi. Sasa Ezekiel 9 tumesema hii kanisa imeanguka. Na Ezekiel 9 wanaambiwa waanze na wazee ndani ya patakatifu.
Kabisa.
Si ndio? Sasa kama imeanza na wazee na tumesema hii imeanguka, inaanzia wapi? Hiyo ndio swali, si ndio?
Kabisa.
Sasa tunauliza, kanisa la Mungu ambaye ndiyo nyumba malaika wanaanzia ni mjengo ama ni watu?
Ni mjengo ama ni watu? Ni watu, si ndio? Watu ambao wako safi ama wameasi? Wako safi, si ndio? Ama kanisa la Mungu, si ndio? Si ni watu? Bwana asifiwe. Sasa ukisoma inaitwa Last Day 29.2 inasema waza hata ni koto. Inasema watu wakishindwa kuenenda sawa sawa na neno la Mungu, hata wao wito wao ulikuwa wa juu namna gani, Mungu hawezi fanya kazi na wao, anageuzia wengine, anawafanya watu wake, si ndio?
Na wao tena. Kabisa.
Kumaanisha huku mwikianza wale wameasi na wametengwa, zinaanza kwao ama ni wale, si ndio?
Kabisa.
Si kwa wale, kumaanisha Mungu hana uhusiano nao tena.
Na wao tena.
Sasa huku mwikianza inakuja kwetu, si huko Sidhani kama inaeleweka.
Kabisa.
Ndugu yetu kuna jambo hapo ya kuongea.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mimi vile naona, because Selected Message Group 1 204 inamalizia inasema the structure will be swept away by the storm and tempest.
Kabisa.
So the judgments zinatuhusisha sote. Those who are faithful watakuwa sawa, but the apostates in these groups pia huko nominal zitakuwa swept away zote. Asante.
Amina.
Sasa mtumishi, sisome Ezekiel 9 kwanza ndio tuelewe.
Kabisa.
Usoma.
So mahali malaika wanaambiwa waanzie kanisani, waanzie Israeli. So verse ngapi? Verse 8 ama 7?
Soma verse number 4.
Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso za watu wangu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
Kabisa.
Na hao wengine aliwaambia, nami nalikusikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu msiachilie, wala msione huruma, waueni kabisa mzee kwa kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msikaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu.
Kabisa.
Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba.
Basi
Yaani hili andiko saa hii tulichukue alafu tuseme eti wazee wa kanisa watakatakatwa vichwa. Leo serikali ya Ruto ikiwa imesimama,
Sinda hii.
watakuja tuwaambie wamekatwa vichwa na nani na kwa sababu gani? Sisi kwa mfano sisi ni wasafi, si ndio? Sisi ni wasafi.
Kabisa.
Wengine hapa si wasafi. Wakatwa vichwa, si ndio?
Kabisa.
Tutasema wamekatwa vichwa na nani?
Utawaambia sasa ni malaika ama ni Mungu? Itakuwa sakaola hiyo.
Yeah, sisi tunajua ni malaika ndio wamekuja wakata vichwa. Sisi tunajua hivyo.
Kabisa.
Na serikali kama watu au wengine wako nje wakikuja wakituuliza nani wamewakata vichwa, tutawaambia hadi kuna mtu anaweza amini ujumbe wetu.
Atasema ni
Sasa kuna watu wanasemanga hadi hili andiko ni literal, litatimia kabisa, na wanakupea quotation ya Dada White eti Ezekiel 9 itatimia hivyo, malaika atakuja akatakata watu vichwa.
vichwa.
Kwanza kabisa hiyo ni uongo.
Kabisa.
Sasa context hii andiko ama hili andiko linamaanisha aje? Sawa eh? Ukisoma Danieli 12 ukianzia 1 inasema Mikaeli atasimama.
Kabisa.
Na akisimama kutakuwa na wakati wa taabu, si ndio?
Sawa.
Si tunajua kwamba kuna taabu inakuja, si ndio?
Kabisa.
Na Petro akasema hukumu itaanzia wapi?
Kwa nyumba ya Mungu.
Kwa nyumba ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa sisi tunaulizwa, ikianzia kwetu na je, kwa hao wasioamini itakuwa Sasa tuambia ati hii hukumu ni ya kukata watu vichwa.
Itakuwaje?
Hapana, kweli ni kwamba Mikaeli akisimama muda wa rehema utakuwa umekwisha, si ndio?
Umekwisha.
Sasa katika wale wanaoweka alama, wale waliowekwa alama ya Mungu, sawa eh? Ndio maana Yesu akasema je?
Mwenye kudhulumu na azidi, si ndio?
Kudhulumu.
Sasa hapo itakuwa sasa wewe umekufa kiroho kabisa.
Kabisa.
Wewe hauko kwenye njia ya Mungu tena.
Hauko.
Na Laodikia inakuja ama ikuji? Si iko mbele yetu.
Inakuja.
Wewe unaona ni ya kuhubiria watu wa Sabato ama ni ya kina nani? Laodikia ni ya kina nani?
Mataifa.
Si ni watu wa mataifa? Sisi haituhusu.
Haituhusu hiyo.
Usipokubali ujumbe leo, wewe ni wa kukufa. Ama wewe ni wa kukatwa kichwa, si ndio?
Kupotea. Kabisa.
Sasa wewe niambia ile andiko la Ezekiel chapter 9 tuliweke tutakatakatwa kichwa tukikataa ujumbe. Hiyo kwanza ni uongo.
Na hiyo mtumishi ujue sasa kama ni literally hakuna andiko halitatimia literally, si ndio?
Kabisa.
Sasa na kitu kingine kama ni literally muhuri unawekwa mtu anakuja anaandikwa. Sasa hapana, na ni literally. Sasa inasema watapigwa muhuri, si ndio? Na litatimia literally. Sasa hawataandikwa na kalamu hapa.
Ama ukipita hivi unaonekana umechorwa kwa jivu hapa.
Umechorwa hivi.
Si ni literally?
Lakini literally ni visu tu, si ndio? Wanasemanga malaika walionekana mbinguni wakiinua visu. Hii. Sasa hiyo ni fikra za watu, si ndio? Lakini tunafaa kuangalia hii vitu ni nini na inaendelea aje. Nadhani mtumishi tutaenda saa moja eh?
Masaa yameenda sana, wacha tumalizie hapo. Sasa pointi ni kwamba Ezekiel 9 ukituambia itatimia literally, sawa eh?
Naomba tu
Na ni kweli roho nabii inasema hivyo. Inasema itatimia literally. Ni andiko gani la Biblia ambalo halitatimia literally?
Kabisa. Hata quotation ziko za Ellen White zinasema maneno ya Danieli 7 hiyo wanyama watatimia literally.
Great Controversy page 320 inasema hivyo.
Kabisa.
Hao wanyama wanaotoka baharini watatimia literally. Sasa tungoje hawa watoke baharini.
Sasa kwa
Simba mwenye mabawa atoke baharini, tumuone ndio huyo.
kweli sina hiyo. Asante, naomba mtumishi sasa tumalizie hapa. Wale wako na maswali tutauliza sababu hiyo inakuja. Maana hata Biblia ule hapo nyuma hawezi soma. Umekuwa giza. Sasa tufanye hivi, uko na mambo ya chakula. Sasa tuombe alafu tuchange chakula. Si ndio? Tupigeni magoti tuombe. Tunaomba. Baba na Mungu wetu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tumekuja miguuni pako jioni njema tukishukuru na kulihimidi jina lako kwa wema na fadhili zako ambazo umeweza kututendea tangia tulipoingia hapa asubuhi. Umeweza kuwa mwaminifu kwetu. Tumejifunza mengi. Kama kuna yale tumefundisha kinyume na mapenzi yako, tusamehe. Na kama tumefundisha kama vile mpango wa mbingu ulikuwa, basi akatuandaa kwa ajili ya kuja kwako. Endelea kuwa pamoja nasi. Tunaingia katika siku ya kwanza ya juma kwenda kufanya biashara zetu. Tunaenda kukutana na watu wa dunia ambao hawakujui. Tuongoze tusifanye dhambi, tufanye yaliyo mapenzi yako, ili jina lako lizidi kutukuzwa. Kama ni mapenzi yako tukutane hapa sabato nyingine, tutazidi kushukuru jina lako. Na kama hatutakutana hapa, tukutane mbinguni, tutazidi kushukuru pia. Zaidi ya yote, tuendapo kutoka hapa, kila mtu kuelekea kwake, tuongoze. Tunatembea na gari zimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Zaidi ya yote, tunapofika salama kila mtu kwake, tutazidi kulitukuza jina lako. Tuongoze, tuko na mipango mingi ya makambi ya mahubiri na ya mahubiri, Muumbaji Mfalme, tusaidie katika biashara zetu zinawiri, tuweze kufanya kazi yako, maana muda ni mchache, shida zinaingia, ambaye ni sasa ni law, wakati ambapo hatutaweza kufanya kazi. Saa hii tuko na nafasi ya kufanya kazi yako, tuongoze, tupe moyo wa kujitoa ili jina lako litukuzwe. Kuwa nasi saa hii mpaka mwisho, kupitia Kristo tunaomba.
Amen.
Amina. Okay, sasa mtumishi, uko na.